Evidence gani kwamba ni economic sabotage na kwamba kuna hivyo viashiria? Kiashiria cha kwanza nimewaambia, Tanzania ni mali ya Watanzania. Tanzania si mali ya chama chochote cha siasa. Tanzania si mali ya serikali, na rasilimali zake si mali ya chama chochote cha siasa, na fedha zinazotengeneza maendeleo yote haya ni mali za Watanzania. Akatokea mtu analenga hayo hayo. This is purely an economic sabotage. Maishaji na maisha ya Mtanzania, it involves movement. Unalenga miundombinu yote. Haya hii ni mambo kabisa ambavyo watu wa vita wanafanyaga. Yes, that is, jamani, hivi ndivyo walio wakubwa kuliko sisi watuambie. Introduction ya vita vya Kagera likapigwa daraja, piga sijui kanisa, piga sijui nini, piga vunja huku, vunja hivyo. That's a sabotage. Hiyo unalenga ni public, unailenga public. Hii haulengi serikali, haulengi chama cha siasa, hii unalenga public. When it is a public, when it's something has to do, kama jambo linahusu public, hii ni hujuma ya nchi. Yeah. Hicho hapa ni yale yaliyotokea tu. Hivi mtu anayelenga kusabotage reli na pale wanaopita kwenye reli wale ni wa chama gani wale? Eti wanaopita SGR ile ni wa chama gani? Wanaotumia maji ya Dawasco ni wa chama gani? Wanaopita mwendo kasi ni wa chama gani? Angalieni upya. Fedha imejengwa na watu wa chama gani? Ile mwendo kasi imejengwa na mchango wa chama gani kwani? Kuna watu wenye kadi yao walienda kuchangia reli mwendo kasi ule. Hizi ni fedha za Watanzania. Mtu akilenga TCRA, mtu analenga reli, mtu analenga stendi, mtu wanalenga investments na zingine tu, nikitaka kutaja mwili unasisimka. Mtu analenga power station tunakofanyia generation ya power ya nchi.